Halo, karibu katika chaneli yetu pendwa Vitabu na Uchambuzi. Na leo tutakuwa na kitabu bora sana, Jinsi ya Kufanikiwa Katika Nyakati Ngumu, na kitabu hiki kimeandikwa na mwandishi wetu bora sana Brother Joel Nanauka, na tutaangalia mambo mengi ambayo yatatusaidia kujua namna ya kufanikiwa katika nyakati ngumu. Lakini kabla sijaanza uchambuzi huu, ninataka nikujulishe kuwa ni kwa udogo sana ninafanya uchambuzi, lakini unaweza ukawasiliana na mwandishi wa kitabu hiki ukajipatia nakala yako, na vitabu vyake vinapatikana kwa namna mbalimbali, nakala laini na pia kwenye bookshop zake unaweza ukatembelea ukajipatia nakala yako kwa ajili ya kujifunza na kusoma kwa kina namna ya kufanikiwa katika nyakati ngumu. Na tunajua kila mmoja ana nyakati rahisi au nyakati nzuri, lakini kuna wakati huja nyakati ngumu. Sasa leo tutakuwa tunajikita kujua namna ya kufanikiwa katika nyakati ngumu, na utakuwa na mimi mchambuzi wako Japhet Katana. Ninakukaribisha kwenye hii chaneli yetu Vitabu na Uchambuzi. Kama bado hujasubscribe, unaweza ukasubscribe, lakini vile vile ukawaalika na wapendwa wengine kwa ajili ya kuendelea kufuatilia yale ambayo tunaweka hapa. Tunachambua vitabu vya namna tofauti tofauti, vitabu vya kiroho, vitabu vya mambo mbalimbali vya uchumi, vyenye mambo ya kisiasa, vyenye mambo kwa ajili tu ya kukusaidia kuongeza uwezo na maarifa na zaidi kuwa bora. Kwa kama unapenda kuwa bora zaidi, unaweza kufuatilia pia video zetu zilizopita, lakini vile vile subscribe kwenye channel yetu hii ili tunapoweka uchambuzi wa kitabu kingine unaweza ukafuatilia na zaidi ukapata kitu cha kujifunza. Na katika kitabu hiki Jinsi ya Kufanikiwa Katika Nyakati Ngumu, basi tunaanza na mambo kadhaa ambayo yapo humo. Baada ya kusoma kitabu hiki, mimi binafsi nimejifunza haya yafuatayo. Kwanza, kuna kanuni ya kukusaidia kuvuka nyakati ngumu wakati wengine wanaferi. Kwa katika kitabu hiki tutapata kanuni ya kuweza kukusaidia wewe kufanikiwa wakati wengine wanaferi katika nyakati ngumu. Na janga linamaanisha hatari au hasara. Unaona sema mwingine amepatwa na majanga. Kwa maana majanga linamaanisha hatari, linamaanisha hasara, lakini kuna fursa pia huja au hujitokeza wakati wa janga. Na kuna makundi mawili ya majanga, na mwitikio wako unapopita katika majanga ni muhimu sana kuliko hata janga lenyewe. Hekima hii itakusaidia usiwe mhanga wa majanga, kwa sababu kuna namna janga linaweza likakupata ukaligeuza ukatumia hilo janga kuwa fursa, lakini linaweza likatokea janga likakuangamiza au likakutoa katika ile nafasi ambayo hata ulikuwepo ukapotea kabisa. Kwa mwitikio wako linapokujia lile janga ndio una muhimu zaidi kuliko hata lile janga lenyewe. Na jambo lingine ambalo unapaswa kulijua ni katika kila janga linapoisha linasababisha makundi mawili. Linasababisha makundi mawili. Kwanza, kuna walioshindwa. Katika janga lolote linapotokea kuna watu moja kwa moja wametokea ni walioshindwa. Na janga hutengeneza watu masikini. Namna kila janga huchukuliwa humaliza watu, wanaibuka watu dhaifu ambao mwanzo hawakuwepo. Kwa kila janga linapomalizika kuna watu dhaifu wanatokea. Na katika kujifunza hiki kitabu, kuchambua, tunatamani usiwe mmoja wao ambao wataathirika na majanga, lakini uwe kati ya wale ambao majanga yatatumika kama sehemu ya kuwainua na wakapiga hatua kwenda juu zaidi. Na namna ya pili au janga linapoisha, kundi la pili la watu wanaotokea ni washindi. Kila janga linatengeneza aina mpya ya watu matajiri, na ndilo kundi la washindi. Kwa kila janga linapotokea kuna watu wengine huibuka kutoka kwenye hilo hilo janga. Unaona kulikuwa kuna janga la corona, kuna wengine waliinuka kutoka kwenye hilo hilo janga. Kuna watu wametengeneza online platform ambazo zilikuwa zinawakutanisha watu wasiende kukutana kwa namna ya kawaida maofisini, na wametengeneza mamilioni na mabilioni ya pesa kwa dola ambayo yamewafaa, wamekuwa ni washindi. Leo corona imeisha, wao wameshainuka na janga limewainua. Kwa hivyo unapaswa kujua kuwa kila janga linapotokea basi huwa linabeba na fursa. Lakini hata kipindi cha gharika, Maji yale yale yaliyowagharikisha wengine ndiyo yaliyowainua wengine. Hakuna mtu kukuchagulia, inabidi uchague mwenyewe. Kumbuka yale maji ya gharika yalipokuja ndiyo yaliyofanya safina ya Nuhu ielee, na yaliwainua kina Nuhu wakaelea, wakati wengine yale yale maji yaliwaua na kuwapoteza kabisa. Kwa hivyo ukumbuke, janga linapokuja linawadhuru wengine, lakini janga hilo hilo linapokuja linawainua watu wengine. Na tambua, na namba mbili hapa anasema ni tambua kusudi la janga. Usiwe mhanga, tumia fursa na faida zilizoletwa na janga. Kwa hivyo janga linapotokea, basi hakikisha unatumia faida au unalitumia janga kwa faida, linakunufaisha, unapiga hatua mbele. Janga ni tukio lisilozuilika kutokea ambalo limebeba kusudi fulani na ndani yake. Hivyo muhimu kukubali ukweli kutokea kwake kuliko angalia kusudi lake ili unufaike nalo. Umeona? Kwa janga lote linapotokea, hakikisha unajua kusudi lake, unatafuta kujua ni kwa nini limetokea, alafu hivyo unufaike nalo. Lakini angalia hilo kusudi ili unufaike na hilo janga, usione kama janga limekuja kukuua, lakini janga limekuja kukupa hatua. Na nyuma ya kila janga kuna kusudi. Unapojua unanufaika nalo, kuchagua kwa upande chanya. Kwa ukijua tu hilo janga na kusudi nyuma yake, unachukua lile kusudi la janga, unafanikiwa, yani unajipanga kufanikiwa kwa uchanya katika lile janga. Kusudi la janga, kwanza kufichua udhaifu wako. Kwa janga linapokuja linafichua udhaifu wako, lakini bila janga kila mtu yuko imara na kila kitu kiko sawa. Kwa janga lisipotokea, basi kila mmoja yuko vizuri, kila mmoja ni shujaa. Lakini kipimo cha watu hodari na watu shujaa na walio vizuri ni janga linapopita. Kwa janga linapotokea linakuja kuangalia na kukupima maeneo na kukuonyesha maeneo gani yako dhaifu. Maeneo makuu janga linalogusa. Kwanza, mfumo wako wa kifedha. Ukiona janga limesimamisha mzunguko wako wa kipato, basi unapaswa kuboresha utendaji wako kiuchumi. Usiporekebisha, janga lina tabia ya kujirudia. Kwa lazima uchukue hekima iliyokupata kwenye hilo janga, alafu jipange kimkakati kulikabili janga, kwa sababu janga usipolikabili vizuri kwa leo, basi kwa wakati mwingine vile vile linaweza likajirudia. Kama lilipiga uchumi wako na ukabaki vile vile ulivyokuwa, likija tena linakupiga na bado utakuwa unaendelea kubaki kwenye janga, na inabidi urekebishe. Lakini thamani yako, janga linafanya watu wasihitaji huduma zako, basi unapaswa kurekebisha ili uweze kuwa bora wakati wote. Unaona mipaka ya ujuzi wako. Jambo lingine, ukiona ujuzi wako unatetereka katika majanga, hauhitajiki au hauwezi badili kuwa fedha, hauwezi kubadili kuwa fedha ujuzi wako, uboreshe huo ujuzi. Unaona, kuna kuta janga linapokupata, kama unajikuta ujuzi wako unatetereka, ni kama uhitajiki hivi, basi uboreshe ujuzi wako ili wakati mwingine janga linapokuja likukute hata katikati ya janga, bado unaweza ukatengeneza fedha kwa ujuzi wako na ukalifanya janga kuwa fursa la kuendelea. Lakini jambo lingine ambalo unaweza ukajua ni kusudi la janga. Kusudi la janga la pili ni kukutambulisha watu wapya wenye uwezo mkubwa kwenye kila eneo. Kwa kila janga linapotokea unakutana na watu wenye uwezo mkubwa kwenye eneo fulani. Kwa janga linapokuja linakutambulisha kwa watu wa namna hiyo. Janga linatoa nafasi ya watu wapya kuibuka bila kujali udogo wao, bali maandalizi yao. Kwa yoyote aliyejiandaa mapema, janga linapotokea ndiye ambaye linamuinua na kumfanya apige hatua kuliko yule ambaye yoyote tu alikuwepo. Kwa maandalizi ambayo yako nyuma kabla janga halijatokea, hayo ndiyo ambayo yanamsaidia mwingine kuwa mkubwa na kuinuka kuliko yoyote. Kwa maandalizi nyuma ya janga ndiyo yanakufanya upige hatua. Mfano, Yusufu tunamjua sababu ya janga. Daudi pia anatokea wakati wa majanga. Kwa ukisoma watu hawa wakuu kwenye Biblia unakuta waliinuka si tu kwa sababu ya kukata keki na kufurahia, lakini waliinuka wakati ambapo kulikuwa kuna majanga, majanga makubwa ya nchi, majanga ambayo watu wengine hawawezi kuyakabili. Ndipo hawa watu wakuu wanainuka katikati ya wakati mgumu na majanga. Na jambo lingine unataka kupaswa kulijua, kumbuka katika kipindi cha janga mamlaka hukoma.
Kutoka yes upande mmoja na kwenda upande mwingine. Kwa kutokana na janga, basi kumbuka kuwa wakati wa janga basi mamlaka uhama, wale watu wenye udhibiti wa mambo fulani wanahama, wanatoka hawa wanaingia watu hawa. Kwa mamlaka wakati wa majanga huwa zinahama. Unapaswa kuendelea kujiandaa ili janga linapotokea likukute, yani likuibue au likukute ukiwa huko kwenye nafasi nzuri. Kwa jiandae na majanga yanapotokea, basi yakukute kwenye nafasi ya kukunufaisha. Namba tatu, kusudi la janga ni kuleta mfumo mpya wa maisha. Baada ya kila janga, mfumo wa namna watu kuishi hubadilika, namna fursa fulani na zingine huzaliwa. Hivyo unapoona mapema fursa za mabadiliko baada ya janga, unafanikiwa zaidi. Kwa hakikisha unaangalia mbele, unaona haraka fursa ambazo zinaweza zikatokea baada ya janga kuisha, basi wewe unanufaika nazo mapema. Namba nne ni kuthibitisha nguvu ya Mungu. Janga linapotokea pia kusudi lake lingine ni kuonyesha nguvu za Mungu. Katika majanga ndipo wanadamu wanapomkumbuka msaada wa Mungu. Bila janga watu wanajisahau na kuona hawana muda na Mungu. Katika janga anza kukiri, ili baada ya janga umtengeneze uchanya katika fikra zako. Unaona, kwa katika janga unapopitia basi jifunze kwanza kukiri. Then washindi hufanya nini wakati wa janga? Sasa tuangalie ili hawa washindi wanafanya nini wakati majanga yanapotokea. Miongozo mitano ya kuhakikisha unapata ushindi wakati wa janga. Wasiojua wafanye nini, waende wapi, wamepooza, wanasema tumemwachia Mungu, wakati Mungu anawasubiri wachukue au imani aingilie kati. Unaona, watu wengine wanaosema wako katikati ya majanga wanasema wamemwachia Mungu, lakini Mungu anawaachia wachukue hatua ili awasaidie katika imani zao. Then namba moja, mambo matano ambayo washindi hufanya. Ya kwanza, usijiingize katika mawazo ya jumla. Avoid mass thinking. Katika kipindi hiki watu hukosa muda wa kufikiri, hivyo hufuata wengi wanaofanya, yani wanafanya wengi wanachofanya. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya hivi na wanafuata hivyo hivyo. Kuwa makini na matumizi yako ya kila senti yako. Usinunue chochote usichokihitaji, bali nunua unachokihitaji. Janga hubadili hali ya maisha. Kwa ukiwa kwenye janga, basi hakikisha hufuatishi watu wengine wanachofanya, bali unafanya kile ambacho wewe unapaswa kukifanya. Namba mbili, fanya kitu kimkakati. Moja, ili kujijengea ujuzi mpya, ujiongezee ujuzi mpya, pata maarifa mahususi. Unachofanya kwenye janga kitakuinua au kitakutambulisha baada ya janga. Tengeneza uwepo wako kimkakati, hakikisha unakuwepo kimkakati. Lakini namba tatu, unaweza kuunda kitu kipya wakati wa janga. Wakati janga linaendelea, wewe unaweza ukaunda kitu kipya. Lakini namba tano, tafuta hekima ya kiungu. Katika kila janga kuna hekima ya kiungu inahitajika ili kuvusha watu katika janga hilo. Namba nne, namna viongozi wanavyotakiwa kupambana na janga. Martin Luther King, Martin Luther Jr. Kipimo cha mwisho cha mtu vile anavyokuwa wakati wa raha, bali ni anavyokuwa wakati wa changamoto kubwa. Kipimo cha mwisho cha mtu ni vile anavyokuwa wakati wa changamoto kubwa. Yaani tunamjua mtu halisi kwa uzuri katikati ya changamoto, lakini sio wakati wa raha. Janga huweka watu wapya madarakani au kuwaondoa. Kwa janga pia linaleta mambo ya aina hiyo. Aina ya viongozi huhitajika wakati wa janga. Ya kwanza, mtoa matumaini. Leader is a hope dealer. Napoleon Bonaparte. Huyu aliwahi kusema kuwa kiongozi basi ni mtoa matumaini, ni hope dealer. Then mtia mwelekeo. Watu wanapoacha kuleta changamoto zao, ndipo unaacha kuwa kiongozi. Wanaona hujali na hawakuamini au hawana tena imani na wewe. Kwa unapokuwa kiongozi, basi hii nalo ni jambo la kulizingatia, kuwa watu wakuletee changamoto zao na unatoa mwelekeo. Usichoke kupokea matatizo ya watu wako. Ukiwa kiongozi wakati wa janga, usichoke kupokea matatizo ya watu wako. Lakini namba tatu, kufuata mfumo bora wa uongozi. Kutafuta mfumo bora wa uongozi. Kwa ukiwa Katika janga, basi boresha namna ya kupata uongozi au mfumo bora wa uongozi. Lakini katika kumalizia kitabu chetu ni mikakati minne kuboresha uongozi wako katika janga. Ya kwanza, chagua watu wenye akili na wenye vipaji vya kipekee. Kwa kama kiongozi ukiwa kwenye janga, hakikisha unawatumia watu wenye akili na wenye uwezo, hata kama mnatofautiana itikadi tofauti tofauti, labda la vyama na nini, bakini chagua watu wenye uwezo, wenye vipaji na uwezo wa kipekee, wenye akili. Hao watakusaidia kuvuka wakati wa janga. Lakini vunja mtazamo wa kibaguzi. Hapa unatazama mtu sahihi afanye hata kama haumpendi. Kwa wakati wa janga tunaangalia kama kiongozi unapaswa kutumia watu wenye uwezo, sio tu mtu yoyote. Lakini namba tatu, uhitaji wa kusimamisha urasimu. Uhitaji wa kusimamisha urasimu. Hapa namna mambo yanavyoenda, matumizi, vitu vinavyogawiwa, lazima uhakikishe kama kiongozi unakuwa makini kuangalia. Na nne, kuona mbele zaidi baada ya janga. Kama kiongozi unataka kuwa kwenye nafasi nzuri wakati janga litakapoisha, kufanikiwa namna kwenye janga, basi hakikisha unaanza kuona baada ya janga fursa zipi zitafuata, mambo gani yatatokea. Na hilo ndilo hitimisho la kitabu chetu, namna ya kufanikiwa katika nyakati ngumu. Na ninakushukuru wewe ambaye umejitoa kufuatilia makala yetu hii na hiki kipande cha hii uchambuzi ambao tumefanya. Ninakusihi sana, endelea kufuatilia video tunazoweka hapa, subscribe kwenye Vitabu na Uchambuzi, endelea kufuatilia video zilizotangulia, alika na wengine wengi kuja kufuatilia maarifa ambayo yatawajenga na kuwapa nafasi. Lakini vile vile unaweza ukatuandikia hapo chini kwenye comment kama kuna kitu umejifunza, na vile vile unaweza ukatupa mapendekezo yako. Kama kuna kitabu unatamani tukichambue, basi itakuwa ni faraja kwetu kuwasiliana na wewe na kukusikia wewe mfuatiliaji wa channel yetu hii Vitabu na Uchambuzi. Kama kuna kitabu chochote unatamani tukichambue, kiweke hapo chini kwenye comment, tutafanya hivyo kwa kuzingatia ubora, tutakuletea huo uchambuzi wa hicho kitabu, na vile vile tutatamani kuona ukihusika kwa ukaribu zaidi na channel yetu. Subscribe, follow hapo, endelea kuwasiliana na sisi, walike rafiki zako, na vitabu mbalimbali nimekwambia tunachambua vya kiuchumi, vya kisiasa, hivi hekima za kawaida za maisha, kanuni za maisha, mahusiano, ndoa, malezi, vitabu vya aina zote, siasa na kila kitu, vyote tunachambua, basi tunaweka hapa katika Vitabu na Uchambuzi kama tulivyofanya. Fuatilia vingine huko mwanzo vya kusaidia wafanya biashara, fuatilia huko mwanzo video zilizotangulia, ziko video zote zenye kuongeza thamani ya maisha ya mtu. Basi ninakushukuru sana tena kwa mara nyingine, mchambuzi wako wa vitabu ninaitwa Japhet Katana, na tuonane wakati mwingine. Bye bye, na ninakupenda sana.